Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na kutupa afya na kutujalia na kutufanya kuwa katika hali ya siha nzuri na mazingatio ndani yake. Endelea kusubscribe YouTube yangu ili uweze kupata faida na kupata dua mujarabu popote pale ulipo duniani. Lakini endelea kunipigia kwa namba zangu kwa WhatsApp call ili uweze kupata faida na namba zetu ambazo zipo na kila mmoja anaweza kuzipata. Leo tunapenda kutoa faida ya maradhi yanayotibika kwa kutumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni tembe au ni mchanganyiko wa tembe ambazo zimeungana kwa pamoja na tembe zake unaweza ukazihesabu ili uweze kujitibu kwa maradhi mbalimbali kwa kutumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina faida kubwa sana, na leo tumeona tukizungumzie kwa sababu watu wengi wamekuwa wakituuliza kuhusu kitunguu saumu. Na kitunguu saumu hiki unaweza ukachukua tembe za kitunguu saumu takribani 4, na ukishachukua tembe za kitunguu saumu takribani 4, changanya na asali kikombe kimoja. Ukishachanganya na asali kikombe kimoja, basi utachukua na habati sauda kijiko kimoja, alafu utachanganya, utakoroga. Ukishakoroga utakunywa asubuhi na jioni. Baada ya hapo utapona kama utakuwa na maradhi ya kijini. Lakini pia unaweza ukapaka mafuta ya kitunguu saumu mahala ambapo unahisi kwamba labda kichwa kinakuuma au unahisi maumivu makali au unahisi mgongo wako kuuma. Unaweza ukachukua kitunguu saumu ukapaka ili kupunguza maumivu yaliyokuwepo katika mwili wako. Lakini kitunguu saumu kinafanya na kuratibu mambo mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Kwanza, kwa mwanadamu ambaye anataka kusafisha tumbo, tumbo lake limekuwa ni tumbo lenye maradhi mbalimbali na anataka kutoa sumu katika tumbo lake. Kabla ya kula chakula, meza tembe ya kitunguu saumu kilichokatwa na baadaye kunywa kikombe cha maji. Ukishakunywa kikombe cha maji, hakikisha kikombe cha maji kimechanganywa na asali. Utameza tembe moja kabla ya kula chakula, bi maana asubuhi, alafu utakunywa maji yaliyochanganywa na kijiko cha asali. Huyu ni mtu ambaye anayetaka kusafisha tumbo lake na kutoa gesi pamoja na kutoa koresto au sumu iliyozidi katika mwili wa mwanadamu. Lakini katika kuyeyusha mafuta, kuondoa koresto, ambacho koresto hiyo inaweza ikasababisha mvilio wa damu. Mvilio wa damu ndani ya mwili wako. Unapokula chakula kila siku, kitunguu saumu unaweza ukaweka katika kachumbari kiasi cha tembe 2 mpaka 3, na hakikisha kwamba kitunguu saumu kinakuwa ni kile ambacho kilichosagwa. Hii utatumia na kuhakikisha kwamba unaondoa koresto na kutoa sumu ndani ya mwili wako. Kwa mtu ambaye anataka kusafisha njia za mkojo, mkojo kila mmoja lazima aende chooni kukojoa. Wako ambao wanakojoa kwa sababu ya maradhi ya kisukari mara kwa mara, Sasa unaweza ukatumia kitunguu saumu, chemsha vizuri, na ukishachemsha baada ya kupoa, tembe tatu za kitunguu saumu zilizosagwa, lakini unachemsha maji ya shairi, alafu unachukua tembe tatu za kitunguu saumu zilizosagwa, alafu ukishachukua tembe hizo kabla ya kula, pamoja na kuzidisha kunywa juisi ya limao na vinywaji vingine, ile shairi unainywa, maji yake unachemsha, unachanganya na tembe tatu za kitunguu saumu zilizosagwa, alafu unakunywa kinywaji hiki, kinakuwa ni kinywaji cha pamoja kabla ya kula chakula. Alafu ukishakula hakikisha unapata na juisi ya limao. Hii itakusaidia wewe katika kufungua na kuzibua mirija na kusafisha kibofu na njia za mkojo. Aidha, kitunguu saumu ni kikali sana kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo. Ukiwa na vidonda vya tumbo unaweza ukasababisha vidonda kuongezeka. Lakini kitunguu saumu inatibu pia maradhi ya amiba na kuhara damu. Kwa mtu ambaye anayehara damu na amekuwa na matatizo hayo, chukua tembe ya kitunguu saumu uikatekate na ule. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa wiki moja kwa mtu ambaye anaharisha damu. Lakini kitunguu saumu kinatibu au kinasababisha kufanya mmeng'enyo, indigestion, gesi na mchango, yani kuondoa msokoto wa tumbo, ambao msokoto huu inaweza ikasababisha kuondoa kushindwa kumeng'enya, kwamba tumbo lako linashindwa kumeng'enya au mmeng'enyo wa chakula. Kunywa juisi ya pea iliyochanganywa na tembe tatu za kitunguu saumu kabla ya kulala kila siku, au ukiamka unaweza ukanywa hiyo juisi. Lakini juisi hiyo hakikisha ni juisi ya pea iliyochemshwa pamoja na kitunguu saumu. Lakini pia unaweza ukatibu maradhi ya typhoid. Typhoid ni maradhi ambayo yapo, unaweza ukatibu. Ili kujitibu kwa maradhi ya typhoid, unaweza ukachukua kata tembe tano za kitunguu saumu, changanya ndani ya maziwa ya moto yaliyochanganywa na asali na kunywa kabla ya kulala. Kata tembe tano za kitunguu saumu, changanya ndani ya maziwa ya moto yaliyochanganywa na asali, kunywa kabla ya kula, kunywa kabla ya kulala. Hii inasaidia kutibu maradhi ya typhoid. Kitunguu saumu unaweza ukachanganya na zeti na asubuhi vuta puani moshi wa kitunguu saumu kwa muda wa dakika 5. Lakini pia kitunguu saumu kinasaidia katika kidonda kilichoharibika, kidonda cha mwili. Ponda kitunguu saumu paka kiwe, yani paka sehemu ile sehemu ya kidonda, jifunge nacho bandage. Yani unachukua ile kitunguu saumu kiwe kama marham, yani kiwe kimeyayuka kabisa, alafu unachukua bandage unafunga na kile kitunguu saumu, unafunga katika kile kidonda. Unaweza ukapelekea yani ugonjwa wa kuoza unaweza ukasababisha baadaye ukaja ukakatwa mguu. Lakini kitunguu saumu kinanyonya na kuondoa ile sumu na kukuweka wewe katika hali iliyokuwa nzuri. Kitunguu saumu kinasaidia sana. Ndugu yangu mpendwa, kitunguu saumu ni dawa imara ya baridi yabisi, mishipa, uziwi, mafua, saratani, kifaduro, kifua kikuu, mapafu, tiba ya kumaliza virusi vya homa pamoja na mafua, kipindupindu, kutoa minyoo, upele, kuvunja vunja vijiwe, mba wa kichwani, kulipa nguvu bongo na kutia nishati kwa ujumla, kuupa nguvu ufizi, nguvu za kiume, maumivu ya kichwa, kisunzi, imana kizunguzungu, Kitulizo cha maumivu ya meno, kujenga misuli na kutia nguvu, mkakamo wa kuleta na shinikizo la damu, kinga ya tauni pamoja na maradhi ya ukosefu wa kinga mwilini, maradhi ya macho. Lakini kitunguu saumu kinasaidia mambo mengi. Kwa mtu mwenye majini anaweza akatumia kitunguu saumu katika kutafuna, na unapokitafuna basi kinakusaidia kukuweka mbali na mashaitani, kukuweka mbali na majini, kukuweka mbali na nuksi, kukuweka mbali na vifungo vya kishaitani. Shinikizo la damu vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Uvimbe wa figo vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Vijiwe vya tumboni vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Kukojoa kwa maumivu vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Kukojoa bila kukusudia vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Kuunganisha mvunjiko haraka vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Mvilio wa damu vipi utatibu kwa kutumia kitunguu saumu? Lakini kitunguu saumu pamoja na mafuta ya habati sauda katika maradhi hayo tuliyoyazungumza. Kitunguu saumu kwa kutumia mafuta ya habati sauda pamoja na dawa nyinginezo, maradhi ya tezi, chunusi, maradhi yote ya ngozi sugu, basi habati sauda pamoja na kitunguu saumu kama utatumia vizuri kwa maelekezo mazuri, basi unaweza ukapata tiba kubwa sana. Kitunguu saumu kinasaidia watu wengi sana katika maradhi na ni muujiza pamoja na shifau, kinaleta muujiza pamoja na shifau. Allahumma amin, amin.